Yes, karibu sana popote pale ulipo mwanamichezo na unayehusika na mambo ya ubashiri wa mitandaoni, yani betting. Unaweza ukabashiri mtandaoni kupitia website za betting, lakini pia unaweza ukaenda kwenye vibanda ambavyo vinahusika na mambo hayo ya kubashiri. Kwa siku kadhaa hapo nyuma tumekuwa tukitoa odds tatu, lakini leo kwa sababu ya wingi wa mechi tutatoa odds 4.37 ambazo kama unaziona hapo kuna mechi 14 ambazo kwa asilimia 90 ni mechi tu za uhakika. Tumeselect timu ambazo zina uhakika wa kushinda ama kudraw ama kutoa magoli. Karibu twende sawa mwanzo hadi mwisho, naomba unisikilize kwa makini ili ukaweze kupress mkeka wako, na wewe unaweza ukafanya uchambuzi wa timu zako hata tatu au nne ukapata odds zako mbili na ukastake kitu ambacho kiasi ambacho wewe unaweza kukiweka. Na kuomba sana, hizi ni bashiri, kwa hiyo usibashiri kama sehemu ya biashara, so just weka kama sehemu ya kufurahisha, kuentertain, lakini swala tu la ufundi pia katika masuala mbalimbali ya kimichezo ni kujipima uwezo kama ni mtaalamu wa masuala ya uchambuzi ya kinifu katika masuala ya kimichezo. Karibu sana, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ukafanye hivyo au kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, itakuja kengele na hapo utakuwa ukibonyeza utakuwa unaletewa notification punde tunapoweka mikeka yetu. Nakukumbusha tu kwamba leo tuna timu 14, naomba unisikilize kwa makini, tunaanza kuzichambua. Mechi ya kwanza inaanza saa 1:45 kama sikosei, ni Fenerbahce Istanbul dhidi ya PFS Ludogorets. Sisi tumempa double chance Fenerbahce, yani Fenerbahce ashinde ama draw. Hiyo ni mechi ya kwanza. Fenerbahce ashinde ama a draw ni 1x 1x full time 1x. Mechi ya pili ni AZ Alkmaar pamoja na Aston Villa full time tumempa ambaye yupo ugenini Aston Villa ashinde ama a draw, yani x2, unaweza ukaona hapo kwenye picha. Lakini mechi ya tatu ni Lille dhidi ya Slovan Bratislava ambapo tumempa double chance ambaye yuko nyumbani Lille ashinde ama a draw. Hii ni full time 1x, unaweza ukaona hapo. Mechi ya nne na Sporting Lisbon ambaye yuko ugenini anacheza na Lacos Chase Groves. Tumempa Sporting Lisbon kutoka pale Ureno ashinde ama a draw, yani full time x2. Lakini mechi nyingine ni Olympiacos Olympique Marseille ya pale Ufaransa akicheza na AEK Athens ya pale Ugiriki. Tumempa double chance Olympique Marseille ashinde ama draw. Hii ni full time, unaweza ukaona hapo, moja ya mechi ngumu sana. Lakini mechi nyingine ni Brighton and Hove Albion wakicheza na Ajax Amsterdam, double chance tumempa Brighton ashinde ama a draw. Brighton ashinde ama draw ambaye yuko nyumbani. Brighton kutoka Uingereza, lakini Ajax kutoka Netherlands pale. Mechi nyingine ni AS Roma ya pale Italy akicheza na Slavia Prague na tumempa AS Roma ashinde ama draw, yani full time 1x. Unaweza ukaona hapo selection ilivyo. Liverpool dhidi ya Toulouse, Liverpool kutoka Uingereza tumempa mazima ashinde full time, anacheza na Toulouse kutoka Ufaransa. Aris Limassol vs Real Betis Sevilla ya pale Spain, tumewapa full time, lipatikane goli moja tu, yoyote atakayeshinda fine, lakini lipatikane goli moja. Mechi nyingine ni Olympiacos Piraeus dhidi ya West Ham United. Hapa bwana tumewapa watoe goli moja. Lakini Union Saint Gilloise na Racing hapa pia tumempa Union Saint Gilloise ashinde ama a draw, yani 1x. Lakini Panathinaikos Athens pamoja na Stade Rennais hapa lipatikane goli moja tu, yani full time over 0.5. Barca na Astana pia full time ipatikane goli moja tu, yani over 0.5.
Na mechi ya mwisho ni Dynamo Zagreb dhidi ya Viktoria Plzen, pia hapa alipatikana goli moja tu. Hizo ndo odds zetu 4.37 ambazo tumezitafuta kwa siku ya leo. Ikumbukwe leo kuna mechi za UEFA Europa League pamoja na UEFA Europa Conference League. Mechi ni nyingi kweli kweli, na wewe unaweza ukapita kama mchambuzi wetu nambari 1, ukapita ukaangalia mechi zako ambazo unaweza ukazipress na zikakupa faida kwa baadaye. Hii ni Masanja Digital, nikukumbushe tu kwamba his ni Mr MVP Odds na mimi ni Mr MVP nikikujuza kuhusu his odds ambazo tumekuwekea kwa siku ya leo. Karibu sana, endelea kwa pamoja na sisi kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vingine ambavyo vinaendelea kwa siku ya leo. Lakini kukumbushe, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ukafanya hivyo kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Bye bye, tukutane baadaye.